Ni Magomeni hapa, tawi la Mpira Pesa kama ambavyo unawasikia. Hii ni amsha amsha ya mapema kabisa wakiwa maskani kwao, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya kujiandaa na safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo leo hii itaamua mchezo wao wa kukata na shoka kweli kweli dhidi ya watani wao Yanga, ambapo nyasi za uwanja huo, majukwaa kama ambavyo unaona yatapata tabu kweli kweli kutokana na morali ambayo wanaonekana kuwa nayo. Ngoja tuwasikie baadaye, tupate nafasi ya kuzungumza nao mawili matatu. Bwana vipi Faza?
Aisee, nashukuru sana, niko poa kabisa.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani. Naitwa Shabani. Shabani, yes.
Shabani, hapa una nafasi gani ya uongozi?
Mimi na ndio afisa habari wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Yes.
Tuambie kuhusu maandalizi. Kuna gharama zozote ambazo zimekava kwenye maandalizi yenu kwenda kuisupport team mbali na nauli pamoja na viingilio ambavyo mmejiandaa navyo?
Lazima gharama. Kwa sababu unavoondoka lazima kuna baadhi ya vitu viweke sawa. Mfano kuna hii ngoma lazima wapiga ngoma uwalipe, kuna gharama zao za tiketi, wanahitaji chakula, wanahitaji na kila kitu. Na hata sisi tunavyoenda uwanjani tunakodi gari wenyewe, tunaenda uwanjani kwenda na kurudi. Kwa hiyo kuna gharama, vitu kama hivyo vipo.
Tuambie sasa kuhusu mchezo. Make Yanga wanasema kwamba nyinyi kazi yenu mnaongea, lakini ikifika pale kwenye game mambo yanakuwa tofauti. Nyinyi kwenu ikoje, mnaipokeaje hiyo?
Kauli zao ndo hizo. Kauli zao ndo hizo. Na uaga mtu akatazi kusema. Kwa sababu hata ligi ya mwaka jana ilivyoisha nadhani walisema msimu huu wao ndo wanachukua ubingwa kwa sababu timu yao ilikuwa na makando kando. Walifukuza wachezaji wao bora sana wakaja kubakiza magarasa. Mwisho wa siku hawajajua waliofukuza ndio bora mbakiza magarasa. Na wakasema watachukua ubingwa wakiwa na mechi 10 mkononi. Lakini mwisho wa siku leo wana mechi 2 au 3 ubingwa hawana. Simba leo tunaenda kutangaza ubingwa kwa mara ya 4. Na nadhani Yanga vile vile wajue wanachozungumza, wakiwa wanazungumza maneno hayo inabidi lazima akili zao ziwe sawa sawa. Sasa hivi tunazungumza na mabingwa. Sina ndo mabingwa mara ya 4. Na sio ubingwa wa magumasi kama alivyokuwa anabeba wao. Sisi miaka yote 4 na huu 4 tunabeba tukiwa na mechi mkononi na tunampita mpinzani wetu points nyingi. Nadhani hata nyinyi waandishi mnajua hilo. Sasa mtu anaposema kwamba tunavyoingia uwanjani tunakuwa na maneno nje ya nani uwanja tutakuwa sio, hapana. Kama wao bora, kwa nini mimi miaka 4 hawajabeba? Na tunawabebea ubingwa tukiwa tuna michezo. Leo tukitoka hata sare. Hata kama mimi sitaki sare, nataka tuwachukue goli 3 na ndo goli zetu leo. 3. Tukishawafunga leo sisi tunakuwa mabingwa kwa mara ya 4 na tuna michezo 4 mkononi. Sasa mtu anapokuambia sisi tunakuwa na maneno, huyu anakuwa anakosea.
Una kitu cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi mashabiki wa Simba sina kingine cha kuambia. Nasema hivi kama kawaida yetu kujaza uwanja. Kwa sababu sisi sio unga unga. Sisi Simba timu yetu imeanzishwa na watu wenye ngozi ya rutuba ya neema kwa Mwenyezi Mungu, ngozi nyeupe. Yanga ameanzisha wabeba mizigo, ndio maana hawana hela. Hata ukiweka kiingilio 3000 hawezi kuja uwanjani. Sisi Simba leo ndio tunajaza uwanja. Tunawahakikishia tunachukua ubingwa kupitia mgongoni kwao. Hatuhitaji sare kama jinsi wanavyoona. Kwa sababu nasikia wanasema mechi ya Kigoma si ndio tunapambana nayo, mechi hii hata tukitoka sare tu hii. Hakuna sare, tunawagonga wao. Ndio ngazi ya Simba kuchukua ubingwa. Tunachukua mara ya 4 tena tena na tena na tena. Na mwaka wa 5 tunachukua tena milioni 500 ya Azam mwakani. Nawapa taarifa, watengeneze timu yao vizuri. Wasifanye kwa kuungaunga. Si ndio tutakuwa wa kwanza kuchukua milioni 500 na ubingwa mara ya 5. Nimemaliza.
Wanasema Manji karudi, wanasema kwamba
Hana shughuli. Manji hata kipindi alichokuwepo Yanga, mimi nataka niwaambie watu. Kipindi Manji yuko Yanga, kuna swala gani kalifanya la maana? Niambie wewe.
Wao wanasema kwamba kipindi cha Manji walikuwa wanachukua back to back, yani hizi ambazo mmemchukua nyinyi hizo walikuwa wanachukua wao.
Simba ilikuwa haina mtu. Simba tulikuwa unga unga. Sawa. Manji hana pesa kwa sababu Manji tokea akatawala Yanga. Alichokifanya cha maana kuwaingiza mashabiki wa Yanga uwanjani bure. Hakuna lingine. Huyu tajiri wetu si Mo, mwaka huu wa 3. Viwanja Bunju vipo. Hata kama leo Mo akisema na wachieni Simba timu yenu. Waulize wana Yanga toka Manji katawala kawaachia nini? Izidi sipungue kawaachia kifusi cha TANESCO Ubungo kimeenda kujazwa Jangwani kwenye uwanja wao. Lakini sisi tuna uwanja na tumeingia kipindi cha Mo katika miaka yake klabu bingwa robo finali mara 2.
Mtu wa Yanga mwenye miaka 30 au 25 hajawahi kuona Yanga akicheza klabu bingwa robo finali. Uongo blaza? Yanga wana miaka 40 hawajafika robo finali klabu bingwa. Sisi leo hata mwana wewe anajua Simba ameingia mara mbili robo finali klabu bingwa. Uongo? Sisi ndo Simba na sisi ndo mabingwa.
Watu tupate mdada hapo mmoja aje naye aje kutema nyongo. Aje kutema nyongo. Njoo teme nyongo hapa. Mambo Wanakuita nani?
Poa. Mimi naitwa Pendo William.
Tuambie sasa unawaambia nini Yanga? Yanga ambao wanaamini kwamba wanaenda kushinda, wewe unawaambia nini kama Simba?
Yaani mimi naambiaje? Shughuli yao isha. Yaani mimi ninachosisitiza tu la tarehe 8 lisije likajirudia. Watu wanafika, watu wanaingia kufanya shughuli yao, wao wamekimbia. Yaani mimi naomba kuwasisitiza leo waje wamejipanga, yaani tuko vizuri. Tumekamilika na tunaenda kuchukua pointi 3 na goli zetu 3. Yaani zimepungua 2. Na leo tunatangaza ubingwa kupitia mikononi mwao.
Hiyo jeuri unaipata wapi hiyo jeuri?
Sinajiamini hivi bro. Kuna mwana Simba unayemwona wewe kalegalega. Umeliona kwanza? Kuna damu gani wa Yanga yuko hivi? Pisikali zote ziko Simba na Simba wote wanajiamini. Aje mwanamke wa Yanga aongee kama ninavyoongea mimi, tunaenda tarehe 3 na pointi 3 na magoli 3.
Shukrani.